Njia katika upambanaji mwingi, kuonaona kwingi, kugusagusa kwingi, hapakosi njia hata kidogo. Tunaona kabisa hata katika hizi biashara ambazo tunazifanya, tunazoziendea ama tunazozifanya, tunajikuta kabisa kama ni kufanya tunafanya, lakini kama usipofungua akili yako ili uone njia zaidi, unajikuta unako hako hako, yaani hako hako. Kama ni kushona, basi mafundi ni hapo hapo, ni mwendo wa kushona tu, hana njia nyingine. Afadhali hata ukishona unasema nitashona nguo hizi hizi na hizi, hautaongeza, haufikiri kuongeza kitu kingine. Sasa unajikuta kabisa kama wewe ni mfurukutaji, unajikuta kabisa kama ni kushona gauni, unaanza gauni, unashona, unatafuta njia nyingine ya pili. Kama ni kushona nguo za kiume, unaanza kuzishona. Kama ni kushona sijui hizi taiti ambazo tumeshona, kama ni kushona taiti unaongeza kitu kingine. Kama sijui ni kushona sijui nini, unaongeza kingine. Kama ni kushona underskirt unaongeza, yaani ni vingi tu, unajikuta unatanua wigo katika kazi zako. Sasa katika upambanaji mwingi hapakosi njia. Chochote kile utakachokibuni, ukibuni hiki hiki hiki, lazima kimoja kiwepo na njia. Kama ni mtu wa sambusa, alianza na nini? Na kababu. Tulimjua kwa jina la kababu na ndizi, hatukumjua kwa jina la sambusa. Sambusa zilikuwa dhaifu sana kwake, hazikuonekana kana kwamba zina njia. Ilikuwa ni kababu kababu, ndizi kababu, kababu kababu. Sambusa ni kidogo sana. Lakini leo hii ibada tumezifanya kwa nguvu na akaendelea kuzifanya kwa nguvu. Baadaye kajikuta tu kabisa, kumbe naweza nikatengeneza kababu ya 500 baada ya maelekezo. Nikatengeneza kababu ya 500 na nikauza vizuri kabisa. Ameikuta njia hapo hapo kwenye sambusa, kakuta njia kabisa, na inaweza leo hii Gwakisa anabadilisha na joo, wakati ilikuwa sio kawaida Gwakisa. Nini? Ni ufurukutaji tu, ufurukutaji wa hapa na pale. Unafanya tu kabisa, yani unakuwa huru. Kwa sababu zile sambusa zilikuwa hazimtoshi. Ukiona kabisa hakuweza hata kuweza kuwahudumia hata wazazi, ilikuwa ni kazi. Kujimudu tu peke yake ilikuwa ni kazi. Lakini baada ya kuongeza kazi, anaona kabisa kumbe huku mbele naweza nikafanya hiki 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 kile kile. Kwa hiyo katika upambanaji mwingi hapakosi njia. Ukiangalia njia nyingi ambazo wamepita hata kina Eliudi kutafuta njia mpaka kaiona njia, akasema hapa naona njia. Sio kwamba aliona hivi hivi kwa sababu ameanza kuuza viatu, bali upambanaji mwingi ulimfanya aone njia. Ile katokea huku, mara kashika maparachichi, mtoto wa kiume anauza maparachichi, kashika parachichi anauza maparachichi, mara ameuza maepo, mara sijui mapeazi, mapapai, matikiti. Unaona ni kabisa njia haitokei moja tu, haitokei mara moja tu, hapana, bali ile kufanya fanya tu, kufanya fanya, na kuna gusa hiki na gusa hiki, usivunjike moyo tu hapa, gusa hiki gusa hiki. Baadaye tukaona Eliudi anashuhudia, namshukuru Mungu nimeona njia. Umeona njia gani? Tulimcheka kweli, alisema hapa naona njia, lakini ndio njia kabisa. Eliudi tunaiona njia kabisa imetokeza, mpaka leo wanajiona mtu kabisa. Kiangalia kama ni akina Dani, kama ni akina Dani Njera hao, unakuta wamezunguka huku mara kwenye ulinzi kukesha huku, anatafuta kanjia tu. Baadaye unakuta kaja kusaidiwa kidogo tu, hakuta njia ya sausage. Basi hiyo njia ya sausage imemfanya ajenge, anunue hata uwanja. Amenunua hata uwanja, njia ya sausage. Kwa hiyo katika upambanaji mwingi hapakosi njia kabisa. Hapakosi kabisa. Tumekuja hapa si kwamba tunategemea kuishi kwa mkate tu. Iko nguvu ya ziada ambayo tunaitafuta itakayotusaidia tuweze mambo ya kawaida alafu na mengineyo. Kwa sababu kama ni upambanaji, wako watu ni wapambanaji huko nje, lakini hawana hiyo nguvu ya ziada ya kuwawezesha. Sasa sisi hapa tunakuwa na kiburi hata mbele ya magonjwa. Iko nguvu ambayo hataishi kwa mkate tu. Nini basi ataishi kwacho? Hataishi kwa mkate tu. Kumbe mkate atakula, ila hataishi kwa mkate tu. Kitu gani kingine ambacho anatakiwa aongezee huyu? Kumbe iko nguvu ya ziada ambayo inaweza kumwendesha mwanadamu akafanya jambo lolote kwa ubora, na kwa ubora huo, kwa utatuzi, kwa mambo kadha wa kadha. Ina maana hakuna jibu linalopumzisha kama jibu linalotokana na mtu wa Mungu. Hakuna jibu linalopumzisha moyo wa mwanadamu wa staili yoyote yule, isipokuwa jibu linalotokana na mtu aliye na mahusiano na Mungu. Sasa tuko hapa tunaishi ile hataishi, tunatafuta ile hataishi kwa mkate tu, kumbe iko nyingine ambayo mwanadamu ataishi kwayo, ndio ambayo tunaitafuta hapa. Sasa hiyo Tutaitafuta huku tukiendelea kuwa wapambanaji sana. Watu wa Mungu, kumiliki mali sio dhambi. Yaani kumiliki mali sio dhambi. Yaani sio dhambi kabisa. Ni neno la Mungu kabisa. Na ukiangalia watu wote hawa waliodumu sana kwa Mungu, unakuta walishika mali za kutosha, nyingi za kutosha. Lakini unajikuta sisi, yani ulokole hadi ulikuja kuturidhisha na vitu vya ajabu. Yaani ile amani tu tulionayo, tunasema tu hata kama sina hiki lakini niko vizuri. Tunaona kabisa kama ni akina Ibrahimu ama akina Yakobo, kwa nini walipopata mbuzi hawakuwa na amani? Kwa nini walitafuta ng'ombe? Yaani ukiangalia kina Ayubu, kwa nini walipopata labda punda tu, punda, kwa nini hawakuridhika? Walipopata ngamia, kwa nini hawakuridhika kwamba hapa sasa inatosha, tumche Bwana tu? Walitafuta upambanaji mwingi, wakagusa hapa hapa, mara ngamia, mara kondoo, mara mbuzi, mara hichi. Unakuta nazalisha tu, lakini vyote tukimsoma Ayubu tunasoma utukufu wa Mungu. Hatusomi mali ya Ayubu, tunasoma utukufu wa Mungu. Kwa hiyo upambanaji wetu utakuwa na nguvu sana. Na leo hii tunamsoma Ayubu na anatusogeza kwa Mungu. Si kwamba alikuwa na maombi tu, bali unakuta zile mali zilifanya nini kwa Mungu. Yule Ayubu moyo wake ulimpelekea afanye nini kwa Mungu. Kwa hiyo katika upambanaji mwingi hapakosi njia. Usiache kupambana. Katika upambanaji mwingi, kugusa gusa tu hapa na pale, hapakosi njia. Usiridhike na njia moja tu, hapana. Hiyo njia kama umetokeza njia, hebu endelea na hiyo njia, huku ukifikiria kitu cha ziada kingine kwamba nifanye nini kingine, sio kikupotezee muda. Yaani nifanye nini ili kuingiza uzoefu. Kwa sababu mimi hata mimi ningeridhika, watu wa Mungu, ningeridhika sana. Kwa sababu kama ni chakula mimi kipo, pango sidaiwi. Naishi bure, sijapanga. Hakuna kitu ninachodaiwa. Na chakula kipo kila wakati na muda wote, na muda wote nitakachotaka kula mimi chochote kile nitakula. Lakini kwa nini naongeza upambanaji? Natafuta utukufu wa Mungu mle ndani, kwamba huyu si wa kubweteka tu. Nilikuwa naangalia kabisa, nimecheka. Devota alikuwa niambia kwamba mchungaji wao yule aliyeko mchungaji wao amekimbia kule, tulienda kwake yule amekimbia, anasema yeye wito wake uliishaga 2018. Kwa saizi wito haupo tena, kwa ameenda akafanye kwingine. Sasa ukiangalia 2018 ndio walipoondoka hawa waliokuwa nagusa sana fungu la 10, anatoa zito zito. Sasa walipoondoka, kumbe ndio wito wake ulipokuwa umeishia. Kumbe alikuwa ameitwa kwa ajili ya fedha. Ndio hapo tunajiuliza kama 2018 ndio wito wake uliisha. Ndio anazungumza saa hizi kwamba wito wangu mimi uliisha 2018. Na hawa watu walikuwa wanapeleka mboga, wakichinja kuku lazima wapeleke, watoto wanasomesha shule wao wenyewe. Mama mchungaji na mchungaji wao wamerelax. Wametulia kabisa. Hawana hili wala lile. Yaani wao ni kumngoja Bwana na kulosti. Kumngoja Bwana na kulosti. Washirika wao ni kununua nguo za mchungaji, ni kununua sijui nini vya mchungaji, ni kuleta chakula, sijui kuwasomesha watoto shule, wananunua bati za kujengea mchungaji, wananunua uwanja wa kujengea mchungaji. Wao wameitwa wito wa kukaa tu. Sasa ukishaitwa wito wa kukaa tu, njia moja tu mbele yako utaona giza, hautaona mwanga hata kidogo. Sasa ukiangalia hawa watu walikuwa wanapeleka vyote hivyo, walipokata tu wao walikuwa waaminifu sana. Walipokata wao tu, basi wito wa mtumishi ukawa umekatia pale. Leo hii kabadilika kabisa, ameandika barua kaacha kanisa. Mpaka leo washirika wanaanza kuwaendea kina Maesta kwamba jamani, wenzetu mliona mbali, kuondoka mapema. Hii tumefanyiwa hivi, mlikuwa bado wapi? Unakuta kabisa tunamshukuru Mungu sana. Nikasema Mama Esther, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya elimu hii tunayojifunza hapa. Nikamwambia Mama Esther, tunashukuru sana kwa sababu ya elimu hii tunayojifunza hapa. Hii elimu imekuwa bora sana kwenye maisha yetu sana sana. Kwa sababu nimesema mimi sidaiwi kodi na kitu chochote sidaiwi. Niko hapo. Lakini kwa nini naongeza kupambana? Kwa nini naongeza? Naongeza pia kuwa fundisho kwa mtu mwingine. Usikae tu, hautaona njia huko. Ukikaa tu hautaona njia. Na ndio maana unakuta mara unagusa, unaibuka, unagusia hapa. Unaibuka, unagusia hapa. Unaibuka, unagusa, unaibuka. Sio kwamba hivyo vitu havipukutiki, yani haviwi na hasara. Vinakuwa na hasara, lakini tunaangalia roho ya upambanaji mle ndani, kwamba lazima tupambane. Sasa aliwahi Aliwahi sema Robert kwamba ikiwa mama anapambana hivi, sisi washirika tutajificha wapi? Yaani ikiwa napambana hivi hivi, wewe mwingine ambaye umeshika kamoja tu nako unalalamika nako usiku kucha, yaani mimi nauza miogo lakini wala sipati faida. Yaani nauza miogo, yaani unatamani hata mimi ningekuongezea. Na mimi napambana kama wewe mwenyewe. Sio kwamba na mimi kuna mahali nachota nachukua, na mimi napambana kama wewe mwenyewe. Unatamani nikuongezee kengine. Yaani miogo hii haitoki, yaani unakuta kabisa anajitahidi maparachichi yanaoza, najitahidi nifanye nini? Yaani wewe uko hapa mpaka maparachichi yanaoza. Kitu ambacho Eliudi alikuwa anapambana, anamaliza maparachichi yanaisha, anarudia mara mbili yanaisha. Wewe ukienda na kabeseni kamoja, haya maparachichi hayaishi na yanabaki yanaoza. Hapo tumshutumu nani mtu wa Mungu? Tushutumu ibada au tumshutumu Mungu au tujishutumu sisi? Unakuta kabisa wenye makosa kabisa ya kutokupambana ni sisi. Lakini nakwambia katika upambanaji mwingi hapakosi njia. Naomba tusome hapo 13. Nimesema kwamba utajiri si dhambi na wala sio kwamba utaanguka. Robert tu anapambana kuelekea kwenye utajiri, sio tajiri. Yaani yupo anapambana ili afike utajiri kabisa kabisa wa Biblia sio mali. Kwa hiyo usije ukachanganya hapo, nazungumzia kwamba utajiri sijui nini na nini. Viko vingi sana mpaka mtu akawa tajiri. Kuna tajiri wa akili, tajiri wa hekima. Kwa hiyo viko vingi sana. Kwa hiyo nikizungumzia haka nimezungumzia ka kipande tu kadogo. Nataka ulale kama ameshiba siku na mali nyingi. Jengo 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 ambalo mataifa yote yalikuja kushangaa. Watu wa Mungu sisi, hebu tuchukue tu tuamke. Tuamke tu, tusilale kama walokole wengine walivyolala wanategemea tu kwenda mbinguni. Sisi hapana, tuamke. Soma 13 hiyo Mwanzo.
Mwanzo 13 mstari wa kwanza. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Ndio. Ndio.
Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa mifugo,
Alikuwa ni tajiri sana wa nini? Tajiri sana wa mifugo. Yaani ukishasema sana ina maana huyu mtu amezidi. Sio kawaida, kazidi. Ndio.
kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Vitu vyote vitatu. Sasa Abraham ni ambaye Mungu kaliingia Abraham sana. Kajivunia Abraham sana. Baba wa imani, yani ndio imani zetu hizi zote tunazozivizia vizia, yeye ndio baba yetu. Lakini baba yetu alimiliki vitu gani? Kamiliki mifugo sana, dhahabu, alafu fedha. Vitu vyote vitatu anavyo na Mungu anavyo. Kwa sababu hakuna kitu ambacho tunakuepea walokole kama tunakuepea kwenye umaskini. Yaani hata kama Mungu hajaniona huku, lakini atakuja kunikumbuka tu. Wewe umebaki kwenye mafumbo tu, hauna upambanaji kwamba hiyo mali utaipataje? Kwani Abraham walikwambia alikuwa anaomba tu kwa Mungu mali zinashuka. Anaomba tu dhahabu zinashuka. Anaomba tu hiki kinashuka. Unakuta hapana, ni ule upambanaji tu. Akaanza labda na kakitu kadogo tu, ng'ombe mmoja, mara ng'ombe wawili, mara ng'ombe watatu, mara hivi, aha, nichukue na kambuzi bwana. Sio kwamba Mungu alimshushia tu Abraham kwenye ndoto, akashusha mbuzi, kondoo, ng'ombe wako hapo. Kamoja kamoja, yeye mwenyewe anajiongeza kwa akili zake. Kama nimeweka ng'ombe nahitaji niongeze mbuzi. Kama nimeweka mbuzi nahitaji niongeze kondoo. Yeye mwenyewe kwa akili yake. Na sio kwamba kideri hakikuwepo, ni kufa wanyama hakukuwepo. Kuna kufa, ila anakuwa mbishi wa kutokata tamaa, hapendi kukata tamaa. Anasema hapa lazima nitapambana tu. Kwa hiyo akajiongeza, akanafanya hiki, anafanya hiki, baadaye kaenea, Mungu kaachilia, hakuweko mnyama wala nani anayekufa. Ilikuwa ni mwendo wa kuzaliana tu. Lakini ukirudi huko nyuma unakuta ni kitu kingine kabisa, ni upambanaji mkubwa. Na kilichompa jeuri Ibrahim, anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Ibrahim alitafuta nini kingine? Anakwambia popote alipohama alikuwa na hema. Hema hiyo ya nini? Ya kukutania mahali pa kukutania na Mungu. Kumbe mali alikuwa nayo.
Safari kwenda kutafuta mahali kwenye malisho, anatua hema hapo, anaanza kumcha Bwana, mifugo yake inazidi kustawi. Kwa hiyo sisi hatutakwenda kwa jeuri moja tu kwamba tutafanya kitu alafu nguvu tukaiacha nyuma ama Mungu tukamwacha nyuma. Hapana. Ndio maana hata tusisikitike sana kwenye maombi, tusisikitike sana. Yaani angalia tu Ibrahimu, kumbe kilichompa jeuri mpaka mifugo haikufa ni ile kujichochea kwa Mungu, kumwomba Mungu. Ah, Bwana hapana. Kujichochea sana. Kwa hiyo kila alipohama tu akusahau kajengo kake. Kila alipohama akakabeba kale kajengo, kahama nako kaenda kujenga mahali. Wanahama wanaenda Njombe huko kwenda kujenga nyumba. Wanaenda kujenga nyumba. Hata nyewe wajenzi mkipata tenda za mbali, mnaondoka na tubai na nini, mkifika kule mnasimika tu pa emergency. Hapo ni pa kumwitia Bwana. Kwa hiyo nguvu zetu zote sisi kumbe zinatoka humo. Na mali itakayokuwa ya akili tutaimiliki endapo cha kwanza tutazingatia kutembea na hema. Kutembea na hema, mahali pa kujichochea. Kokote unakokwenda usiridhike kwamba umetoka umeenda kujenga alafu ukarudi wewe ni Bwana tu. Bwana, Bwana. Hatutamiliki watu wa Mungu, tutatia huruma mpaka tunakufa.